Neno la Mungu lina nguvu,
Navijua siri za shetani, Biblia ndiyo taa yetu, yafunua siri za shetani. Baba, Baba yetu aliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu.
Hata na kalenda ya Kirumi iitwayo Gregorian Calendar inayotumika ulimwenguni kote siku hizi huwa inasifu miungu ya Kirumi iliyokuwa ikiombwa kila mwezi. Mwezi wa kwanza, Januari, uliabudiwa mungu aliyeitwa Janus ambaye alikuwa na nyuso mbili. Uso wa kwanza ulisimamia Januari na hali uso wa pili ulisimamia Februari. Sherehe kuu za kumsifu mungu huyo zilifanyika 1st January, mwaka mpya ambapo watu husherekea siku ya leo. Mwezi wa tatu, March, uliitwa kama mungu wa vita na ukulima, hata ulinzi wa mifugo. Mbwa mwitu ndiye aliyekuwa mnyama mtakatifu wa mungu huyo. Mungu huyo alijulikana kwa jina Mars. Mwezi wa Aprili ulitengewa mungu ajulikanaye kama Venus. Kwa Warumi alikuwa ni mungu wa kike wa urembo na mapenzi. Aprili ulikuwa ni mwezi mtakatifu wa mungu huyo. Mwezi wa tano, Mei, ulitengewa mungu wa Kirumi aliyeitwa Maya. Alisemekana alikuwa ni bintiye mungu aitwaye Atlas ambaye alipewa adhabu ya kuishikilia mbingu kwa kichwa na mikono yake. Mwezi wa sita, June, ulitengewa mungu aliyeitwa Juno. Alisemekana kwamba ndiye malkia wa mbinguni, mtunzaji wa harusi zote, umama na watoto chipukizi, pia mtunzaji wa hazina yote ya taifa lote la Warumi. Kwa hivyo mwezi wa sita ukapewa jina la mungu huyo.
Tumekutajia miezi michache tu kutoka kwa kalenda ya Gregory ili kukupa mfano wa yaliyotendeka. Iwapo ungependa kujua jinsi kalenda hiyo ilivyoanza na kukubalika kote duniani, waweza kufanya utafiti katika vitabu vingi vya historia ama uitafute gazeti iitwayo The Daily Nation ya siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 1982 ukurasa wa 11 na uisome. Imesimulia kuhusu Gregorian calendar na pia imechapisha picha ya mwanzilishi wa kalenda hiyo. Gazeti hiyo ina maelezo yafuatayo kuhusu kalenda hiyo. Kalenda ya Gregory ilianzishwa yapata miaka 400 iliyopita wakati Pope Gregory wa 13 alipoweka sahihi sheria ambayo ilisema kalenda hiyo itumiwe na Wakristiano wote wa Roman Catholic. Hayo yalifanyika tarehe 24 mwezi wa pili 1582 AD. Kalenda hiyo ilikuwa na siku 365 katika mwaka mmoja. Baada ya miaka 3, mwaka wa nne huongezwa siku moja na kuwa na siku 366, mwaka unaojulikana kama leap year. Kalenda hii ilikubalika mara moja katika nchi za Uhispania, Italia, Ureno. Nchi zile zingine za Kikatoliki zikakubali kalenda hiyo mara moja, na kanisa zote za Kiprotestant zikafuata mkondo ule. Hiyo ndiyo habari iliyoandikwa kwenye gazeti hiyo. Hata ingawa Kalenda hiyo ya Gregory ilikubaliwa ulimwenguni kote. Waisraeli wamekuwa na kalenda yao ya thamani sana ijulikanayo kama Israel Bible Calendar, ambayo huchapishwa katika mji wa Yerusalemu huko Israeli. Kalenda hiyo imeandikwa mambo yake katika Biblia na huwa na miezi 12 ambayo ilipeanwa na Elohim, Mungu wa Israeli.
Achana na miungu yote ya mataifa, uje kwa Mungu yule wa Israeli, ubatizwe kwa jina la Yeshua Mesia, uingie zizi la Wayahudi. Haleluya, tumsifu Elohimu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa kutimiza ahadi za Abrahamu, wabarikiwa kwa ajili ya Abrahamu.
Hata ingawa Mungu amesema usiwe na miungu mingine ila yeye, Warumi wakaikataa amri hiyo ya Elohim Mungu wa Israeli na wakaingiza miungu ya baba zao katika Ukristiano ili iabudiwe pamoja na Mungu wa Israeli. Jambo hili ni lile Mungu wa Israeli alilikataa katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 23.
Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Amri ya pili ya Elohim Mungu wa Israeli yasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Warumi ndio waliouongoza ulimwengu na dunia yote katika kuzitengeneza na kuziomba na kuzitumikia sanamu. Hata ingawa wao hutengeneza sanamu za kiume na za kike kama zile wanazoziita Yesu na Mariamu na Yusufu na zingine nyingi, kuna sanamu moja ambayo ni alama inayowashikanisha Wakristiano wote. Alama hiyo ni msalaba. Ingawa alama hii ya msalaba hutumiwa na Wakristiano wote katika mahali tofauti, kama vile kuwekwa juu ya kanisa zao, kwenye dhabihu zao pale mbele, kwenye kaburi za Wakristiano na kadhalika, wao hufanya jambo ambalo hawajui chanzo chake wala faida yake. Hapo kale msalaba ulikuwa dhabihu ya Mungu jua, iwe juu ya msalaba. Tabia hiyo ilianza wakati wa ufalme wa Tamuzu mwanawe Nimrodi. Hata wa leo, wakati watu wanaposimama mbele ya msalaba, wao huonyesha kwamba wako kwenye dhabihu ya Mungu jua. Kama ungependa kuona picha ya dhabihu hiyo iliyochinjiwa watu ambayo ni msalaba, unaweza kuitazama picha iliyochorwa kwenye kitabu cha dini Katoliki kiitwacho Gatabu ka Mahoya ama kitabu cha Sala, ukurasa wa 72. Utaona vile imechorwa dhabihu na juu yake kumelazwa msalaba. Juu ya huo msalaba pamelazwa mwanakondoo na kando kando yake pamechorwa picha za malaika walioizunguka dhabihu hiyo. Hata ingawa katika picha hii imelazwa kondoo, wajua vyema kilichokuwa kikichinjwa juu ya msalaba ni binadamu. Hata hatujawahi kusikia kondoo aliyechinjiwa akiwa juu ya msalaba. Huu msalaba unaotumiwa na Wakristiano siku hizi ulianza kwake Konstantine, mfalme wa Rumi. Kulingana na mawaidha aliyopata kutoka kwa miungu yake, alipewa msalaba uwe kama hilizi ya kumpa ushindi mkubwa katika vita. Mnamo tarehe 28 Mwezi wa 10 mwaka wa 312 AD alienda vitani akiwa ameongozwa na sanamu ya msalaba aliyokuwa ameundisha, na pale akaupata mshindi mkubwa na kuwaua adui zake wengi. Hapo ndipo mwanzo wa neno linalotumika siku hizi, ushindi wa msalaba. Basi Konstantine akatangaza kubadilika kwake na akawa Mkristiano, lakini hakuiacha nyuma hirizi aliyopewa na miungu yake. Na hivyo ndivyo sanamu ya msalaba ilivyoingizwa katika Ukristiano ikiwa ndiyo hirizi ya ushindi. Mnamo mwaka wa 431 AD makanisa ya Rumi yalianza kuutumia na ukawa ishara ya Wakristiano wote. Katika ibada za watu wa mataifa wakiabudu miungu zao, walitumia aina saba za misalaba kama ifuatavyo: Msalaba wa Tamzu wenye alama ya T, msalaba wa Latin, msalaba wa Kalvari, msalaba wa Celtic, msalaba wa St. Andrews, msalaba wa Greek na msalaba wa Maltese.
Basi msikilizaji, elewa vyema kwamba aina hizi zote za misalaba zilitumiwa na wa mataifa hata kabla ya Masihi kusaliwa. Kwa mfano, msalaba unaojulikana siku hizi kama wa St. Andrew's Cross, unaosemekana kwamba ndio ulitumiwa kumsulubisha Andrea mtume wa Masihi, ulikuwa ukitumiwa na watu waitwao Cumas walioishi Amerika Kusini, na wao pia waliutumia kama hirizi ya kuwalinda kutokana na pepo mbaya. Pia katika mwaka wa 146 BC msalaba huo ulikuwa ukichorwa kwenye sarafu za mfalme wa Syria aliyeitwa Alexandabara. Hata ulitumika kwenye sarafu za wafalme wa Bactrian kati ya mwaka wa 140 na 120 BC, miaka mingi kabla ya mtume Andrea kuzaliwa. Hata nao msalaba unaotumika leo unaitwa msalaba wa Kalvari, ulionekana zamani ndani ya michoro ukiwa umechorwa mahali panapoitwa Thessaly, na wakati ule ni zamani sana kabla ya Ukristiano kuanza. Ukitaka kufahamu mengi yanayohusiana na msalaba, jisomee mwenyewe katika kitabu kiitwacho Babylon Mastery Religion by Ralph Edward Woodrow, sura ya 6 ukurasa wa 9.
Ndugu zangu, tumefunuliwa mtu yule mwenye kuasi Mungu mwenyewe huketi hekaluni, anasema yeye ndiye Mungu. Baba yetu aliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu, hakuna mwingine ila yeye aitwaye Baba Mtakatifu.
Amri ya tatu katika Biblia husema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Mrumi amelipindua na kulifanya la pili, na pia ameligeuza liseme hivi: twaamrishwa na amri ya pili tuongee huku tukimwogopa Mungu na watakatifu na hata pia vitu, na tena tuvitunze viapo vyetu vinavyokubaliwa. Amri nyingine Ambayo ameipindua ni ya nne, isemayo hivi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakaza.
Hata amri hii ameifanya iwe ya tatu na akaigeuza iwe ikisema hivi: kumbuka siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, uitakase kwa kusikiza misa na hata kupumzika kazi zile ngumu. Jumapili ikiwa siku ya kwanza ya juma hutakaswa na Wakristiano wengi wakiifananisha na Sabato ya kweli. Wanadai kwamba wao hukumbuka kufufuka kwa Kristo. Sheria hii ya kuikumbuka siku ya jua ilifanyishwa kazi mara moja tu wakati dini ya Wakristiano ilipokubalika machoni pa wafalme wa Kirumi. Katika mwaka wa 321 AD, Mfalme Konstantin alitoa amri kwamba watu wote wapumzike siku hiyo kwa kuachana na kazi zote isipokuwa zile za lazima katika ukulima na kuachilia watumwa. Hata ingawa hatutakutajia amri hizo zilizosalia moja baada ya nyingine, ukitaka kujua vile amri hizo zimegeuzwa, hebu na usome katekisimu tuliyokutajia hapo mbele, ukurasa wa 33 hadi 45.
Mambo hayo ndiyo mfano mzuri wa kuonyesha vile Wakristiano walivyoachana na amri za Elohim Mungu wa Israeli na kufuata mapokeo ya wanadamu. Huyo aliyegeuza amri za Mungu na kuleta zingine zake ndiye mitume walitabiri habari yake na wakamwita mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, wakisema ataketi chini katika hekalo la Mungu akijifanya eti yeye ndiye Mungu, na hata kujiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hayo twasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 aya ya 3. Kwa vile Wakristiano wote wako chini ya mamlaka ya yule mtu wa kuasi, wao hawamjui yeye ni nani wala hawajui Masihi ni nani. Wao hutoa habari inayohitilafiana na kudai kwamba mtu wa kuasi au mpinga Kristo atakuja baada ya Mwokozi kurejea hapa duniani na kuliiba kanisa lake na hata kulipeleka mbinguni kwenye harusi ya mwanakondoo ya miaka 7. Madai hayo siyo ya kweli wala hayana msingi wowote. Kile kilichotendeka ni kufumbaswa, wamefumbaswa akili zao na yule Mungu wa hapa duniani ili nuru ya utukufu wa Masihi isiwafikie. Hayo twayapata katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 aya ya 3 hadi ya 4.
Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Mesihi aliye sura yake Mungu.
Sisi tumekataa katakata kuwa na mambo Yale watu huficha kwa sababu ya kuiona haya. Tumekataa kuenenda kwa mienendo ya hila ama kuchanganya maagizo ya Mungu na uongo, lakini tunawapa ukweli wote bila kuficha.
Ndugu zangu, tumefunuliwa mtu yule mwenye kuasi Mungu mwenyewe huketi hekaluni, anasema yeye ndiye Mungu. Baba yetu aliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu, hakuna mwingine ila yeye, aitwaye Baba Mtakatifu.
Hata wakati Paulo alipokuwa akihubiri, alionyesha kwamba hali ya kuasi sheria ilikuwa tayari imeanza kufanya kazi, lakini kwa siri.
Lakini yupo mmoja aliyezuia mambo ya muasi sheria asijidhihirishe wakati ule mpaka awe ameondolewa. Haya twapata katika Wathesalonike wa pili 2 na mstari wa 7.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Kwanza ni kwa sababu wakati wake wa kudhihirishwa haukuwa umewadia, na pili ni kwa sababu kanisa wakati ule lilimzuilia muasi sheria kujitokeza mara moja, kwa vile ulivyokuwa na nguvu sana, kama tusomavyo katika Ufunuo 6 mstari wa 1 hadi wa 2.
Kisha nikaona hapo mwana-kondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja ya wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya gurumo, "Njoo." Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyeupanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda.
Muhuri ulisimamia wakati, hali naye farasi mweupe alisimamia nguvu na nuru ambazo kanisa ilikuwa nazo. Naye aliyempanda yule farasi akiwa na taji na uta ni Masihi. Naye alijitokeza huku akiyashinda yote. Nao mitume pia wakaendelea mbele huku wakipata ushindi kwa ajili ya damu ya Mesaya, kama tusomavyo katika Ufunuo 12 na mstari wa 11. Hebu tusome pia katika Ufunuo 6 mstari wa 3 hadi wa 4.
Na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, "Njoo." Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, naye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Muhuri wa pili ni wakati wa pili. Wakati wa kwanza tumeelezwa kanisa liliendelea kuwa na ushindi, lakini wakati huu wa pili kanisa lilianza kushindwa. Farasi huyu mwekundu ambaye amekaliwa na mtu mwenye upanga na akakubaliwa amalize amani duniani ni mfalme wa Kirumi aliyeitwa Nero. Ndiye aliyeanza kulitesa kanisa mnamo mwaka wa 64 AD. Mitume wengi walimwagwa damu kwa amri yake na kanisa lote likateswa kwa muda wa miaka 474 kutimiliza yaliyonenwa katika Ufunuo 13 mstari wa 7. Katika mwaka wa 538 AD nguvu za muasi sheria zilianza kujitokeza waziwazi na akaacha kufanya kazi kisirisiri. Huu ndio wakati wa muhuri wa tatu ambao twaupata katika Ufunuo 6 mstari wa 5 hadi wa 6.
Na alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, "Njoo." Nikaona na tazama, farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shayiri kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai.
Huyu farasi mweusi ndiye amesimamia wakati wa giza, yani Dark Ages. Wakati huu ndiyo Pope alipoteuliwa kuwa mfalme wa dunia na wa nchi pia. Hapo ndipo kanisa Katoliki liliposhikana na ufalme wa Rumi. Ufalme huu wa muungano ulijulikana kama The Holy Roman Empire au Papacy Kingdom. Neno likatimia katika Ufunuo 17 mstari wa 3 hadi wa 6.
Wengi wanasema hawashiriki kamwe na dini ya Kirumi, bali wamekubaliana na sheria zake binti Babeli. Wanaabudu siku iliyotakaswa kwa ajili ya jua. Wanaabudu siku iliyotakaswa kwa ajili ya jua. Sauti ya waita tokeni Babeli, dini za Kirumi. Sauti ya waita tokeni Babeli, dini za Kirumi.
Mnyama huyu mwekundu mwenye vichwa 7 na pembe 10 ndiyo ufalme wa Rumi. Mwanamke huyu ameikalia na kuandikwa jina rasili, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ni kanisa Katoliki. Makahaba ambaye anaitwa mama yao ni kanisa zote za Wakristiano ambazo zimezaliwa na kanisa hilo kuanzia wakati wa giza, yani Dark Ages. Hata ingawa kuna kanisa nyingi katika Ukristiano zinazojiita za kiroho, yani Kipentekoste, roho wanayedai kuwa naye siye yule wa Elohim, Mungu wa Israeli. Kama huyu roho angelikuwa wa kutoka kwake, angeliwafunulia injili iliyo ya kweli. Wao huwa na roho wa angani, maana ndiyo roho wa waasi. Katika Efeso 2 na mstari wa 2.
Ambazo mlitendea thamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Hata kama wanadai wao wanamjua Mungu wa Israeli, Biblia yawaita waongo, kwa maana hawatii amri zake, kama tusomavyo katika Yohana wa kwanza 2 na mstari wa 4.
Yeye asemaye nimemjua, wala hasishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Sasa msikilizaji, ujumbe huu umekufikia kwa wakati wako ili ufahamu kwamba ingawa unasema kwamba unamjua Mungu wa Israeli, lakini umetumainia maneno ya uongo, kama jinsi nabii Yeremia alivyotabiri katika Yeremia 7 mstari wa 8 hadi wa 10 na pia mstari wa 4.
Angalieni, munatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mutaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukisia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamukuijua, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni, mimi, naam, mimi nimeliona jambo hili, Asema Bwana. Mstari wa 4, msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya.
Zamani zile za ujinga Bwana alifanya kana kwamba hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote kila mahali watubu, kama tusomavyo katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30.
Ole wangu, nifanye nini? Kweli haya ni mambo ya maajabu na ya kuhuzunisha sana. Hii ni siri kuu namna gani tuliyofunuliwa. Ukristiano ukiwa dini kubwa na iliyofanya kazi kubwa na nzito kote ulimwenguni, ikiwa imewashwa moto vile, na tutateketezwa pamoja nayo, tutakimbilia wapi? La hasha, sitakubali kuteketezwa ovyo. Nitakimbilia Uislamu. Labda hii ndiyo dini ya kweli inayosalia na neno la kweli.
Ole, usifanye hivyo tafadhali, na kusihi sana. Mbona wataka kujua? Mbona wajiletea balaa kuu namna hii? Hivyo ni kama kumkimbia simba na ukutane na dubu. Kwani wewe hujasoma habari ya Muislamu katika Biblia na jinsi dini hiyo ilivyoanzishwa? Ikiwa bado, jitahidi sana uitafute kaseti inayosimulia habari.